Toa sauti kama ninavyotoa mimi kule nje wasikie.
Kwenye safari nilivyokuwa ndio naanza safari, baba uliniambia kwenye gari yako naomba uzungurushie mafuta, zungushia gari nzima. Baada ya hapo nilivyopakia mzigo, ile gari ile ndio nataka kutoka, nikaiwasha. Nilivyoiwasha ile gari ile inaunguruma, afu ndani yake anaunguruma paka.
Bwana Yesu
Yaani mungurumo wa gari afu tena kuna paka ndani yake tena.
analia.
Asa mwenye kwanza nikakaa kwanza kama miguu mitano kwanza nasikilizia, wasema we ili gari lako kwani liko vipi vipi? Nikamwambia kwani wewe uogopi? Kwanza nimekaa mbali kwanza nasikilizia kwanza.
Kwani wewe uogopi?
Nikamwambia nimekaa mbali kwanza nasikilizia, hivi ni masikio yangu au ndio mungurumo wa gari ulivyo?
Ndio.
Sasa we mbona paka huyo sio mungurumo wa gari huyo, hiyo paka huyo. Ngasa ili gari sasa, ili gari gani ili kwanza? Basi lielewe, nikafungua ile show ya mbele. Ha, akaruka paka kweli, nikasema ka. Sasa hapa nimekubali. Nikamwambia hapo nimeelewa.
Ilitoka paka kabisa.
Yaani paka kabisa akatoka.
Nafasi ilikuwepo kaa paka.
Yaani nafasi tena aliyokaa upande wangu wa kuendeshea kwa pale kwa chini kabisa pale kwenye sehemu ya kukanyaga breki. Ndio pale pale alipokuwa amekaa pale pale, huyo paka.
Yule paka.
Afu tena safari hiyo hiyo nimeondoka ile naenda Kigoma. Kufika kuna sehemu moja wanaita Kanseli kwenye mgodi wanachimba chimba mgodi, kuna msitu mmoja wanachimba chimba mgodi. Basi hapo nikapata basta tairi ya mbele. Yaani kwanza nilikuwa spidi 90, yani hiyo 90 yenyewe kwanza. Hiyo tairi ilivyolia mbele huko. Nikasema kwanza mwenyewe nikasema hiyo gari yangu gari ya nyuma hiyo. Hapo niko mwenyewe.
Sio ya kwangu, ya nyuma.
Nikamwambia sio ya kwangu, hiyo gari ya nyuma hiyo. Hapo ndo gari yenyewe iliyolia ya mbele. Nikakuta gari linahama linaenda upande wangu, wewe acha tushinda, wewe tusishindane. Hatushindani hapa. Hapo naongea niko peke yangu na kwenye gari.
Unaongea kabisa huko unaendesha.
Yaani naongea hata kabisa hata mimi mwenyewe. Tusishindane hapa. Wewe unavutia huko, mimi navutia huko. Wewe unishindi sasa. Unishindi. Mpaka gari inakuja kutulia spidi 90. Nikasema ka. Kweli wewe Mungu wewe mkubwa. Nikatoka kabisa kwanza. Nikatoka kabisa. Na gari nimelipingika barabara yote, yani gari hazipiti.
Imeweze kwa ulifunga barabara.
Yaani nilifunga barabara, baadaye hapo nikalikokota, miguu yote imejaa maji hapo.
Jasho.
Jasho nakwambia hatari. Hapo mvua inanyesha. Kalikokota nikaliweka sando, watu wakaanza kupita pale, nikafungua ile tairi nikaibadilisha, ndo nikaja kumuonyesha mwenye dau huku, nikamwambia cheki tairi hiyo. Asema hii tairi ya nyuma ya mbele, nikamwambia ya mbele hiyo. Asema ka wewe una Mungu wewe.
Bosi wewe.
Bosi wewe una Mungu wewe.
Pigie Bwana Yesu makofi. Lakini kumbuka, nikampa mafuta, nikasema nenda kazungushie gari yote. Katika ulimwengu wao niliona. Umeelewa? Ndio maana nasema nataka kutoka na washa tu paka anapiga kelele huko. Maana ishakutana, maana amezungushia mafuta, anaiwasha ndio gari inaanza kufanya hivyo. Tayari ilikuwa tego, ilikuwa paka sio kawaida. Ile tairi ilipopasuka pale ndio kwa anamnyonga huyu. Alikuwa anamnyonga huyu. Lakini yale mafuta yopaka maana yalitembea pamoja na ulinzi wa Mungu. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuaga kwenye safari zozote ambazo unazifanya. Bwana Yesu sana. Pigia Bwana Yesu makofi. Yesu akutunze, isiwe kwa ajali kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana mwingine.